Bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu tabaraka wa taala ana aghna ash-shuraka'i ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ana aghna ash-shuraka'i ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hadithi yetu hii tafsiri yake ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah Allah amradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qala, amesema, qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah mtukufu, ana aghna shurakai, mimi nimejitosheleza na washirikina. Ana aghna shurakai, mimi ni mkwasi, nimejitosheleza na washirikina, ani shirki, kutokana na shirki zao. Man amila amalan, mwenye kufanya jambo lolote, ashraka fi mai, akanishirikisha mimi pamoja ghairi, na asiyekuwa mimi, akanishirikisha mimi katika ushiriki yake na mwingine asiyekuwa mimi. Allah tabaraka anasema taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye pamoja na hiyo shirki yake. Akhrajahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Na mahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana tuyapata katika hadithi hii ya kwamba Allah yeye hana haja na washirikina kutokana na yale mabaya wanayofanya, kutokana na zile shiriki zao wanazozifanya, wala Allah yeye hana haja nao watu hawa. Watu hawa ambao wanafanya jambo alafu kisha wakamshirikia Allah, yani wakamshirikisha Allah katika yale machafu yao mabaya yao. Allah anasema watu hawa yeye hana haja nao, yeye kajitosheleza, wala ana shida yeye na kushirikishwa na hawa watu wengine wasikuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Na hawa ambao watakayemshirikisha Allah katika jambo lolote lile, basi Allah anasema atawaacha na hiyo shirki yao, ataacha wao pamoja na hiyo shirki yao, wala yeye hana haja nao. Na ndugu zangu, mazingatio tunayapata na ikiwa tunafahamu ya kwamba shirki ni dhambi kubwa kabisa ambayo inamtoa mtu pia wakati mwingine katika Uislamu, na ni dhambi ambayo inamfanya mtu asiingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mazingatio tunayapata pia tujiepushe na shirki, pamoja kwamba tujiepushe na maasi yote, lakini shirki tujiweke nayo mbali, ni dhambi kubwa sana. Na mahbaba Rasulillah, kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni kutokana na madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, msiwatukane walimu zangu, niwe radhi mimi, lakini wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.